Naam, na hii ni Sam Media Online TV. Wananchi Young African wameibuka na ushindi katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika kibabe kabisa dhidi ya Marumo Gallants, na sasa wamerejea wanaenda kukutana na Singida Big Stars katika hatua hii ya nusu fainali, na ikiwa watashinda basi watatinga tena na wao katika hatua ya fainali tena. Kwa hiyo Young African wataenda kukutana na Singida Big Stars huko mkoani Singida, mechi ambayo itachezeka saa 9:30 huko huko mkoani Singida. Je, wananchi watatinga hatua ya fainali au wataondolewa? Sasa nikusii tu nikukumbusha kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kabla sijafanya chochote na kabla sijakupa uhondo wote, nikusii tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Wananchi ni baada ya kuibuka na ushindi wa nguvu kabisa katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, ambapo wameweza kutinga hatua ya fainali ni baada ya kumwadhibu Marumo Gallants kipigo cha goli 4-1. Hatimaye wananchi wakawa wamefanikiwa kutinga katika hatua ya fainali kibabe. Lakini sasa wananchi tena wanaenda kukutana na mchezo mwingine tena wa Singida Big Stars, na haya ni mashindano ya Azam Federation Cup ambapo Young African atakutana na Singida Big Stars huko mkoani Singida. Je, wananchi wataweza kumwadhibu Singida Big Stars na wafanikiwe kuingia katika hatua ya fainali au wananchi wataondolewa na Singida Big Stars, Singida ndo watinge katika hatua ya fainali? Sasa hapa hatujui, lakini yote hayo yatajulikana siku ya Jumapili, siku ya Jumapili saa 9:30, hapo ndipo kitakapojulikana kwamba ni nani mwamba atakayetinga hatua ya fainali na ni nani ataondolewa katika mashindano haya. Tunakumbuka mara ya mwisho katika mashindano haya Simba Sport Club walikutana na Azam Sport Club katika hatua ya nusu fainali, ambapo sasa tunaona Simba alipokutana na Azam waliweza kukutana kwelikweli, wakaoneshana mwamba, lakini tukaona Simba Sport Club akawa ameadhibiwa kipigo cha goli 2 na Azam Sport Club, Simba yeye akiwa ameshinda goli moja tu, lakini Azam Sport Club wakameshinda magoli mawili. Hatimaye Azam akawa amemuondoa Simba, Azam akawa amefanikiwa kutinga hatua ya fainali. Lakini sasa je, wananchi sasa wataenda kukutana na Singida Big Stars. Je, Young African ataweza kumwadhibu Singida Big Stars au Singida wataweza kumwadhibu Young African? Maana Young African ni timu bora sasa hivi, ni timu kubwa ambayo inazidi kufanya vizuri sana. Je, sasa kati ya Young African na Singida Big Stars ni nani atamuondoa mwenzake na afanikiwe kuingia katika hatua ya fainali? Je, ni nani atafanikiwa kumuondoa mwenzie aingie hatua ya fainali? Maana Young African kama nilivyosema ni timu kubwa na yenye uwezo mkubwa, lakini pia Singida nayo ina uwezo mkubwa na iko vizuri, ina kikosi kizuri. Lakini sasa Singida mbele ya Young African ataweza kuchomoa? Singida ataweza kumwadhibu Young African? Maana Young African ni timu kubwa ambayo mpaka sasa ipo kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Tunaona kwamba kwa upande huu inakuwa na uzoefu mkubwa, yani ipo vizuri kwenye upande wa michezo, maana imekutana na timu tofauti tofauti, kwa hiyo ina uwezo mkubwa. Na hata pia katika kikosi cha Young African kuna kocha Nasri Nabi wanayemuita Profesa, ni mtu mwenye uwezo mkubwa anayeweza kusoma mchezo na akautabiri na hatimaye akaingia na kikosi chochote na hatimaye akaibuka na ushindi. Sasa Singida mbele ya Young African, hatujui kama Singida ataweza kushinda mbele ya Young African, maana Young African ni kikosi kikubwa chenye uwezo mkubwa. Na Singida ikiwa atashinda mbele ya Young African ataenda kukutana fainali na Azam Sport Club. Lakini wananchi ikiwa watashinda dhidi ya Singida Big Stars, basi wao ndio wataenda kukutana na Azam Sport Club katika hatua ya fainali. Na hawa wakikutana na Azam Sport Club, atakayoshinda basi ndiye atakayepata kombe la Azam Federation Cup. Je, ni nani Ni mwamba, hakuna anayemjua mwamba atakayeshinda katika mechi hii, lakini atakayefanya vizuri ndiye atakayeibuka na ushindi. Maana siku zote kama tunavyojua, mchezo wa mpira ni kama zilivyo kazi zingine, ukifanya makosa mwenzako atakuadhibu, ukifanya vizuri basi utaibuka na ushindi. Kwa hiyo ngoja tuisubiri siku ya Jumapili saa 9:30 mchezo huu wa Young Africans dhidi ya Singida Big Stars utakaochezeka huko mkoani Singida saa 9:30. Hapo ndipo tutapata majibu kwamba ni nani mwamba atakayefanikiwa kutinga hatua ya fainali ili akakutane na Azam, na ni nani atakayefanya uzembe atakayeadhibiwa na kutolewa katika mashindano haya. Atakayefanya vizuri ndiye atakayeibuka na ushindi, atakayefanya makosa basi ndiye atakayeadhibiwa. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa tu hujaweza kusubscribe, nikusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na ukifanya hivyo pia utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.